Naam, ni wenyeji hao wa kaunti ya Makueni wakiwa wanatoa kauli zao kuhusiana na suala la afya ambalo Gavana Mutula Kilonzo Junior amelizungumzia, na kama nilivyokuarifu pia hapa studioni tuko na wawakilishi wadi kutoka bunge la kaunti ya Makueni. Aliye karibu nami hapa ni Mheshimiwa Kyalo Mumo ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Makueni. Anayemfuata ni Mheshimiwa Jades Kalunda ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge hilo, naye Mheshimiwa Engineer Joseph Muema ambaye alichaguliwa kama mwakilishi huru. Kwa kweli mmeweza kumsikiza gavana na pia mmeweza kuwasikiza wananchi. Swala kuu ambalo najiuliza ni hii Makueni Care ama kadi ya Kivutha kama wanavyoifahamu. Yule mama amesema kwamba wanatoa shilingi 1,000 kwa mwaka. Hizo pesa zinatosha ama zimeleta changamoto katika kutoa huduma za afya katika kaunti ya Makueni? Tuanze na wewe Mheshimiwa Mumo.
Asante sana Mashirima. Mwanzo ningependa nishukuru sana Runinga Citizen kwa huu mwaliko. Hatuchukulii rahisi, ni heshima kwetu wana Makueni. Ningependa pia nishukuru Mwenyezi Mungu kwa pale ametufikisha kama wana Makueni. Kwa swala lako ambalo ni kuhusu kadi ambayo inaitwa Kibwana Card vile umezungumzia, kusema kweli tumeona faida sana, na hapo mwanzo ilikuwa ni shilingi 500. Baada ya kuangalia gharama za hospitali, madawa, huduma pia zile ziko kule, ikaonekana kwamba hiyo 500 ni kidogo sana. Hivi basi tukajadiliana katika bunge na tukaweza kuipandisha hadi hapo 1,000 na tunaona wana wa Makueni wanasaidika sana. Kusema kweli ninaweza kuthibitisha manake mama yangu, familia, wale pia ni majirani wote, naweza kuambia kama asilimia karibu 80 wako na hiyo kadi ya Kibwana na tumeona mabadiliko sana. Hii imefanya hata wafadhili wa nchi za mbali waje Makueni. Hivi juzi mlimuona kiongozi Bill Gates akija, ni kwa ajili ya yale manufaa tumepata kwa hii sekta ya afya kule Makueni. Kwa hivyo naweza kusema kwamba hiyo 1,000 sio kwamba inatosha, lakini pia kwa sababu ya hali ya uchumi wa nchi tunaona kwamba inafaa kwa sasa. Ni maombi yetu panapo majaliwa na ni kuomba kwamba rais aangalie mambo ya kaunti na kupatiana pesa ili pia ikaweze kuongezea manufaa katika mahospitali zetu ili wale ambao hawachukua kadi bado, manake wengine sio kwamba hawataki kuwa na ile kadi, ni vile tu mapato yao yako chini sana. Mashirima.
Mheshimiwa Kalunda, gavana pale amesema kwamba huenda ama ipo haja ya kuongezea hiyo idadi ya fedha zinazotolewa kila mwaka iwapo suala hilo litaibuka katika bunge la kaunti ya Makueni. Ni suala ambalo mtaliunga mkono?
Lazima kwanza nataka kushukuru mwaliko wa siku ya leo na pia kushukuru Mungu kwa vile ametufikisha hapa na kuchaguliwa tena, na hiyo si jambo rahisi. Kwanza nataka kukubaliana na mwenzangu Leader of Majority kwa kuwa vile pesa imekuwa ikitolewa kulingana na hapo mwanzoni ilikuwa 500, sasa 1,000 kwa mwaka. Hayo mapato kwa serikali yamekuwa kidogo, lakini sisi kama wabunge tuko na nguvu na tuko na ruhusa ya kuongezea mapato ya serikali. Tunaweza toa bajeti, tunaweza badilisha bajeti ili mwananchi wa kawaida asiumie sana.
Naam.
Tutajadiliana na serikali na pia gavana mwenyewe na cabinet yake, tujadiliane vile tutafanya kuongezea pesa kwanza kabla wananchi waendelee na kuongezwa lile jambo la kila mwaka hiyo 1,000. So kwanza tutaangalia mambo ya kubadilisha bajeti kidogo, turudishe pesa kwa department ya health ili mwananchi asiumie sana, kwa sababu hata vile tulikuwa tunabadilisha kutoka 500 kwenda 1,000, wananchi hawako wanapenda hivyo kwa sababu mapato yao iko chini kidogo, lakini uchumi ukibadilika ukuwe sawa, tunaweza angalia, lakini kwa sasa tutaangalia na tutajumuika kama wabunge na kama viongozi wa Makueni Tuone vile tutaongezea pesa ili madawa yakuwe kwa wingi, services zibaki vile zinapaswa kuwa mzuri ili wananchi wasiumie. Asante sana.
Naam, Mheshimiwa Mwema, kuna hili suala la wale ambao wamesajiliwa chini ya mpango huu wa Makueni Care kwamba sio wengi, na kulingana na utafiti uliofanywa na ICPAK Kenya ambayo ni shirika la wahasibu humu nchini, inaonekana kwamba katika mwaka wa 2021 2022 kulikuwa na maboma 9853 ambayo yalisajiliwa. Kwa nini wakazi wa Makueni hawajajisajili kwa wingi kwenye mpango huu ambao wenzako wanasema una faida?
Asante. Kwanza kama vile wenzangu walivyotangulia, nataka kuwashukuru sana Royal Media Services kwa mwaliko huu. Nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi pamoja na wenzangu kuwa mahali hapa na kwa jimbo letu la kaunti la Makueni. Namshukuru Mungu kwa umbali ambao tumefika. Kama vile walivyotangulia kusema hapo awali, wananchi walikuwa wanalipa 500. Kwa sasa kuanzia mwaka uliopita ikaweza kupandishwa kuwa 1000. Nimeweza kuangalia ile jambo la kwanza ambalo gavana alifanya Mutula Kilonzo Junior alipoingia katika uongozi, the County Statistics Abstract, ambayo inaonyesha the statistics ama vile watu wamejisajili katika Makueni. Na nakubaliana nawe na pia waliofanya utafiti, kwa sasa hivi waliojisajili wako chini kidogo, lakini ukiangalia mwaka wa 2019 na 2020 walikuwa juu kidogo, na niliweza kuangalia ni kwa nini. Kwanza, watu wengi hapo awali walikuwa wanalipa, kama umechukua kadi yako mwezi wa 6 ama June mpaka mwaka ujao June. Ikafika mahali katika ile mpangilio wa serikali iliyopita, ikawa ukichukua Januari inaisha Disemba, ukichukua mwezi wa 9 inaisha mwezi wa 12, ukichukua mwezi wa... Kwa hivyo watu wengi hawakuweza kujua mpangilio kabisa wa ile kadi namna inavyofanya kazi, kwa sababu hiyo mchanganyiko kidogo, ikawa watu wengi waliokuwa wamejisajili mwaka iliyopita imelapse ama imeexpire, wakati wake umeisha na wengi hawakujua. Ukitembea kule ukiuliza watu, je, umechukua ile kadi ya Kibwana? Nakwambia nilikuwa nimechukua, lakini nilienda hospitali nikaambiwa imeexpire. Umechukua ingine? Tunangoja wakuje huku mashinani watulete ili tuweze kujaza. Kwa hivyo ikawa watu wengi wameweza automatically imetolewa kwa system, ime expire ile card, na wengi hawajaweza kurudi tena kuelewa ule, kwa sababu ndio tunaendelea kukuza ile kadi iwe ni mpangilio imara wa matibabu katika kaunti yetu. Kwa hivyo ile ni changamoto moja. Vile vile watu hakukuwa na masomo ya kutosha zile huduma kabisa kamili ambazo watu wanaweza pata. Kwa sababu wengine unaona mtu anafikiria ukienda kaunti ya Machakos ama ukienda Kenyatta National Hospital utatibiwa na ile kadi. Ukienda pale unapata huwezi tibiwa. Kwa hivyo mwaka ujao kama hujaenda kuuliza ama hujapata mahali pa kuulizia, hautachukua ile kadi kwa mwaka ujao kwa sababu ina expire every year.
Naam. Mheshimiwa Mumo, kuna yule mwanadada pale amesema kwamba hospitali haina fence. Ni vipi mna majengo mazuri katika kaunti hiyo ya hospitali lakini hakuna fence?
Kweli nakubaliana na yule ambaye amezungumza hayo maneno. Na ni kwamba wajua kama Roma, ile ukuta wa Roma haukujengwa siku moja. Kwa hivyo hilo ni jambo, ukivaa kiatu ndivyo unajua kinakufinya pande gani.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo najua gavana wetu Mutula Kilonzo Junior amelitia maanani, na sisi kama bunge pia tumeona lina maana sana, kwa sababu vile amesema kwamba huku kuna wale wanajifungua, huku wakiona kando kuna yule ambaye ameaga na anasukumwa na pengine lile gari la kuwapeleka. Kwa hivyo hilo ni jambo linawasumbua kiakili. Sisi kama bunge na kama mimi kama kiongozi wa serikali katika bunge, ni jambo ambalo tutalitia maanani sana. Manake hii inahusu afya ya watu, na pia wajua kule wakati mwingine harufu, wewe umekaa hapa umejifungua, kitambo kidogo unajiona wengine wamepelekwa kule. Kwa hivyo hili jambo tunachukulia maanani sana, na kama bunge tutamsaidia Governor Mutula Kilonzo katika hiyo budget. Manake ni kweli nakubaliana naye, hiyo ukuta ni lazima iwekwe. Kwa sababu kama maisha ya binadamu ni muhimu, tukiangalia upande wa kulia sana. Kulia ni kumaanisha kwamba the positive side ya hiyo hadithi, na nina hakika ya kwamba Hii bajeti ambayo inakuja tutaiweka maanani. Nikiongezea Mashirima, ukinikubali, mwenzangu Mwema amezungumzia kuhusu hiyo mambo ya wananchi kuelezewa kuhusu hii kadi. Ni kweli kwamba hapo awali wajua, jambo likianza huwa na matatizo ya meno kidogo hapa na pale, lakini jinsi inavyopanda inazidi kuongezeka. Kama kwa mfano wengi walikuwa wamejisajili hapo awali, lakini ikawa wakati mwingi hakuna madawa katika hospitali. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamejisajili wanasema kuna haja gani niende na kadi nitibiwe na niambiwe nikanunue madawa katika zile chemistry za kule nje. So wengi wakawacha. Lakini wakati Mutula Kilonzo, na nataka kumshukuru sana Governor Mutula Kilonzo kwa kuichukulia na umuhimu sana wa kuhakikisha kila hospitali ya Makueni iko na dawa. Sasa hivi madawa yamo, ile service imeongezeka kuwa nzuri, na ninajua kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo idadi itaongezeka sana. Nina matumaini sana.
Naam, Mheshimiwa Kalunda, hili suala la kushirikisha wananchi katika masuala ya kupanga maendeleo na mikakati ya ile miradi ambayo wanataka ifanyike kwanza, yani public participation, huwa mnaongoza kamati zote ama inakuwaje? Kwa mwakilishi wa hebu tueleze huwa inafanyika kwa njia gani?
Kwa public participation iko mara mbili. Kuna ile public participation ile county executive wanafanya, ile sasa ofisi ya gavana na mawaziri wake ile wao wanafanya, kisha hayo mapendekezo yanakuja kwa bunge. Yakija kwa bunge, nayo bunge huenda kufanya ile inaitwa kwa count, kuangalia kama vile walikubaliana na wananchi ndivyo wameleta kwa bunge. So kwa hiyo kazi ya public participation inaanza kwa kijiji. Wanakijiji hukutana kila mara wakati kunaletwa jambo la maana la kufanya wananchi waamue, kwa sababu wananchi wamewekwa kwa mpango ya kuamua kwa maamuzi ya kaunti. Kama ni sheria inaletwa, kama ni bajeti, chochote kile serikali inataka kuleta. So kijiji, watu wa kijiji wanakutana, wakimaliza vijiji zote Makueni siku moja ama siku zile wamekubaliana. Kisha wakitoka kwa kijiji, sasa vijiji kama tatu ama nne zina form kitu inaitwa cluster. Sasa nao wanakuja wana prioritize, yani wanaiweka kwa sasa kwa mipango vile kijiji fulani imeomba jambo fulani lifanyike, lingine jambo fulani lifanyike. Sasa hizo vijiji vinne ama vitano kwa hiyo group sasa wanaangalia ni gani ngumu, ni gani sasa ya kuweka ya kwanza, ni gani tutaweka huko chini. Sasa kutoka hapo wanaenda kwa nusu ya ward, inaitwa sub ward. Nusu ya ward ni cluster kadhaa. Sasa zinakuja zinaketi chini, zinaangalia kwa zile priority list ya kila cluster. Sasa ni gani sasa tutaweka ya kwanza kwa hiyo nusu ya ward. Na kutoka pale tunaenda kwa ward. Ward sasa ni hizo class, ni hizo sub ward mbili, zile nusu mbili za ward. Sasa nao wanaketi chini kwa hiyo baraza wanakubaliana, tumekuwa na mipango 20 kutoka kwa hizo pande mbili za ward. Sasa kwa hizo mipango 20 tunaomba 10 kwanza tuzichukue zile za maana sana. So sasa priority inakuja ya ward mzima. Then kutoka hapo inakuwa rahisi kwa sababu ni sub county, sasa ile tunaita constituency. Kutoka hapo inaenda county. So hiyo ni executive ndio inakuanga intensive. Yaani ile inasukuma kabisa kutoka chini kwenda juu. Sasa ya assembly ni kuja tu kuketi, kusikizana na wananchi, kuona kama hiyo ward, kama zile vitu mlikubaliana ndizo zimeletwa kwa proposals zile za executive. Na kutoka hapo sasa assembly inakubali na wanapitisha vile. Sasa hiyo inakuanga nzuri sana kwa sababu mwananchi ako na nguvu ya kusema chenye serikali inapaswa kufanya na chenye serikali ipaswa kufanya. Kwa hivyo ina maana kuwa mwenye ako kwa uongozi si yeye ana propose, si yeye anasema vitu fulani zifanyike, kwa sababu unaweza tengeneza zile projects tunaziita ghost projects. Project itasaidia mwananchi kwa sababu mwananchi hakuomba ifanyike hivyo. So hiyo ndio ile kazi wanafanya.
Naam, Mheshimiwa Mwema, wakati ambapo miradi hii inafanyika baada ya wananchi kukutana na kuelewana na viongozi wao, huwa wanarejea na kuangalia jinsi kazi inavyoendelea na mradi unapokamilika pia wana idhini ya kuipa tiki kama kusema hapa haikufanyika sawa.
Asante. Kama vile mwenzangu alivyoanzia, wakati tunavyofanya ile public participation, Huwa tunazungumza na mwananchi, ile mradi anaimiliki inakuwa yake. Kuanzia wakati anapotoa ile maoni, mimi nataka kutengenezewa bwawa, nataka kutengenezewa hospitali, nataka kutengenezewa shule fulani ya chekechea, vile mwananchi mwenyewe anaumiliki ule mradi. Tukishaupitisha ule mradi katika bajeti kule bungeni, sasa wakati mradi unaanzia, wananchi wenyewe wanachagua kamati ambayo inaitwa Project Management Committee. Hiyo ndio inasimamia ule mradi. Wao ndio wanaoangalia kama kulingana na ile bill of quantities ama vile ule mradi unafaa kufanywa na zile specifications zake, wanaangalia kama contractor anafuata. Kama hajaweza kufuatilia yale maagizo ambayo wamepewa ama vile wananchi wenyewe wanataka ule mradi ufanywe, anaweza kuhusisha mwakilishi wa ward wake ama vile vile ofisi ya gavana ambayo iko na ward administrator, anaweza wakilisha ili wajadiliane, waseme huyu mwanakandarasi aliyekuwa amepewa huu mradi ama huu mradi sisi tulikuwa tunapendelea ufanywe hivi, lakini hujaweza kufanywa hivi. Vile vile ule mradi ukishakamilika, wale project management committee ndio watu wa kwanza kuidhinisha ili ule mwanakandarasi aweze kulipwa. Wao ndio wanaoandika minutes, wanamwandikia wanasema tumeridhika vile mwanakandarasi amefanya kazi katika huu mradi na sisi tunaidhinisha alipwe. Ndiposa iendelee kupanda ngazi za juu, iende kwa ward administrator, ifike mpaka kwa waziri ili ule mwanakandarasi aweze kulipwa. Tukishamaliza pale mwanakandarasi akilipwa ule mradi, tunaukabidhi tena kwa mwananchi. Tunachagua kamati nyingine ambayo inaitwa Facility Management Committee. Ile ambayo ilikuwa inasimamia wakati ule mradi ulikuwa unatekelezwa, sasa hiyo ina lapse. Kunaingia kamati nyingine ambayo sasa itakuwa ina manage ule mradi kwa niaba ya wananchi. Kwa hivyo kuanzia public participation tunajaribu kuzungumza na mwananchi ule mradi uwe wa wananchi ili wao wawe ndio wanauangalia. Viongozi wanakuja wanaangalia, wanashirikiana na wananchi kama wanataka kuongeza ama kuona vile wata improve, wanazungumza kidogo kidogo, alafu wanaweka tena bajeti nyingine hivyo. Lakini mradi ukishafanywa tunaukabidhi tena kwa wananchi, wananchi wanaumiliki.
Naam, bila shaka kwa kweli awali nilikuwa nimesema kwamba kaunti ya Makueni imeonekana kama mfano wa kuigwa kwenye ugatuzi, na hata unapowasikiza wawakilishi wadi wakizungumzia swala la wananchi kushiriki katika maendeleo, basi unaelewa kwa nini kaunti hiyo inaonekana kama mfano wa kuigwa. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na kumsikiza Gavana Mutula Kilonzo Junior pamoja na wananchi na hawa wawakilishi wadi ambao tuko nao hapa kwenye studio. Usiondoke hapo ulipo.